Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii poll inaenda kwa wale ambao wanasema change. Wewe pia inaongea kwa change. Hani sasa change. Wakenya wanasema change ambao wanasema ni change ya Gachagua ni change. Kalonzo ni change. Matiang'i ni change. Sifuna ni change. Change gani wako nayo? Na pale kila mtu iko na interest yake tofauti na interest ya Wakenya. Gachagua ako pale kufanya revenge. Kalonzo ako pale kwa sababu anasema ni wakati wake. Matiang'i ako pale kwa sababu aliletwa na Ruto, Uhuru. Sifuna ako pale kwa sababu anaboostiwa au anasukumwa na hao vijana wana akili wanaita Gen Z. Au tamanio yake. Kwa sababu yeye pia ni mtu mkubwa, lazima atumie akili yake kuliko kusukumwa kama watoto. So pale kila mtu iko na interest zake. Alafu unatuambia hizo ndio change. Hakuna change Kenya iko nayo sasa. Kenya hawako ready for change. Kenya hawako ready for change. Kama wanasimama baba wenu anaweza simama huko Thika pale alikuwa kwa church. Anasema tutafanya kazi na kina opposition. So lengo yenu kutoka ODM ni nini? Lengo yenu kutoka ODM ni nini? Kama unasema utafanya kazi na opposition. So change gani utaleta? So uzuri ya Matiang'i, uzuri ya Gachagua ni nini kuliko Oburu? Utaki kufanya kazi na Oburu na unataka kufanya kazi na nani? Naitwa nani? Gachagua. Hiyo ni akili gani uko nayo? Nyinyi na Sifuna na whatever walitoka kwa ODM. Yaani hutaki kufanya kazi na Oburu kwa ODM. Hutaki kufanya kazi na Junet kwa ODM. Hutaki kufanya kazi na Wanga kwa ODM. Hutaki kufanya kazi na kina Mbadi na nani na Simba Arati, lakini uko ready kufanya kazi na Gachagua. Unatuambia hiyo ni change. Hata kama sisi ni wajinga tu kwenda shule. Hiyo ni change gani uko nayo? Na watu wanapiga kelele change change. Pale hakuna change bwana. Pale kila mtu iko na interest zake. Pale hakuna change. Hakuna change kabisa. Kwa sababu change wangekuwa nao wangetuambia change niko nayo nitafanya hivi na hivi. Wamekwambia kitu utafanya? So nyinyi unachagua watu kwa sababu wanaimba one term. Wewe unachagua watu kwa sababu wamesema Ruto must go. Tukweni serious tafadhali. Saa zingine tukue serious. Tuongee kama watu wameenda shule. Tukue serious. Tuongee kama watu wameenda shule. Change nasema ni change ambayo haiko. Change ambayo nyinyi unaongea ni change ambayo haiko. Ni maneno tu. Change ambayo bado iko na shareholder. Change gani? Haya, kwa hii group zote unasema unataka change. Kalonzo hawezi kuwa running mate ya Matiang'i. Kalonzo hawezi kuwa running mate ya Sifuna. Kwa sababu kulingana na kwa hii siasa bila mpango, Kalonzo ako powerful hata kuliko watu wote. Alafu the same same people ambao wako wanataka wakuwe running mate ya Ruto, sasa wanaenda kukuwa running mate ya kina Kalonzo huko. So Sifuna ataenda kufanya running mate ya Kalonzo. Sasa hapo ako na big chance. So ikipaka kwa baki ODM mwambie ukuwe running mate ya Ruto. Opposition hakuna change yote wako nayo. Linda Wananchi pia hakuna change yote wako nayo. Kwa sababu kama ungekuwa na change wangeenda hao wenyewe wenyewe hivyo. Si wanaenda kuungana na akina nani? Gachagua. Hii serikali iko sahihi. Si ilikuwa kwa timu ya Gachagua wakati wa Uhuru, wakati wa Ruto. Hawa watu wote sahihi wanazungushana, wako united opposition. Except Kalonzo ndiye hakuwa kwa hizo serikali zote mbili. Gachagua alikuwa kwa hiyo serikali zote mbili. Muturi alikuwa kwa hizo serikali zote mbili. Eugene Wamalwa alikuwa kwa hizo serikali zote mbili. Matiang'i alikuwa kwa hizo serikali zote mbili. So change gani anataka kuletea? Change gani sasa wanataka kutuletea hapa?
So hii ndio change unasema. Ni ukabila kujificha ndani ya change. Ni ukabila kufundisha kujificha ndani ya change. Ni corruption kujificha nyuma ya change.